Je, tutarajie ndoa kati ya Rayvanny pamoja na Paula? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza na bila shaka wanatamani kupata majibu kutokana na stori nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Napo ni mara tu baada ya Rayvanny kuposti picha za pamoja akiwa na mrembo wake Paula katika harakati za kumuishi birthday, lakini vile vile Paula akaja pale akaweka comment na kuthibitisha kwa mara ya kwanza kabisa kama ame fall in love kwa Rayvanny, jambo ambalo linazidi kutia mashaka watu ama watu wengi sana kujiuliza kwamba haya mambo yanaweza yakawa ya kweli ama ni mziki, yani kwamba kuna wimbo ambao Rayvanny ameufanya labda afu mule ndani Paula akawa ni video vixen ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na nazungumza haya kutokana na posti kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinapostiwa na maneno wanayoyaweka kwenye hizo posti. I mean, kwa wale watu wa karibu wa, yani wale ambao ni familia, wale watu ambao ni familia na Rayvanny, watu wa karibu na Rayvanny wanakuwa wana posti vitu alafu wanaandika caption ambazo ukifikiria kwa makini unaweza ukaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea, kwa sababu kwa hali ya kawaida tu yule mtu wa karibu yako ama yule ambaye ni familia anakuwa anaelewa ukweli ama anakuwa anaujua ukweli kuhusiana na wewe kuliko mtu yoyote yule wa nje. Kwa hiyo bila shaka kweli kabisa kuna kitu ambacho kitatokea. Lakini je, vipi sheria zinaruhusu kwa umri wa Paula kuingia kwenye ndoa sasa hivi? Hebu kaa na mimi mwanzo mwisho ili niweze kukupatia kile ambacho nimekuandalia kwa muda huu hapa, lakini pia nitakudokeza kwa uchache kile kitu ambacho mama yake Paula ama Kajala amekiandika juu ya birthday ya mtoto wake, jambo ambalo limewafanya watu wengi sana watafsiri kwamba Kajala ameshatoa go ahead kwenye mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Rayvanny pamoja na mtoto wake Paula, kwa sababu Kajala hajawahi kuzungumzia hili jambo, na hata akiulizwa kwenye interview kwa akikutana na waandishi huwa anakwepa kabisa kulijibu hili swali. Mara ya mwisho ni pale Sabasaba siku ile kulivyokuwa na uzinduzi wa kampeni ya Meet Your Star pale Sabasaba, aliulizwa alafu akashindwa kujibu. Yani kabisa alishindwa kujibu kuhusiana na urafiki wa Paula pamoja na Rayvanny. Lakini katika hii posti kuna kitu ambacho amekizungumza na bila shaka watu wengi sana ni kama kimewafungua fulani hivi. Hata mimi mara tu baada ya kusoma nimeona kabisa kwamba kuna uhuru fulani ambao Kajala amempatia mwanawe Paula. Ukija kwenye posti ya Bernadette Leo ama Bernadette Leo, ni Bernadette Leo, I mean, anajiita hivyo kupitia Instagram page yake. Ni photographer ama videographer wa Rayvanny. Mara nyingi sana hata kwa Paula pia anafanya photo sana. I can say ni wa Paula. Mara nyingi sana mwanaga anamfanyia photoshoot Paula, lakini na Rayvanny kwa kuwa sasa hivi ni wamoja, kwa anajikuta na yeye yupo humo humo. Kwa hiyo ameposti picha fulani hivi akiwa Paula pamoja na Rayvanny kwenye picha ya pamoja. Ni eneo fulani hivi, sijui ni hoteli ya Serena, sijui ni kitu kama hiko. Alafu aliandika pre-wedding, na maana ya pre-wedding ni kwamba ile ni matayarisho, yani pre unajua ni ile mwanzo, ama kuna kuwaga na pre-party, sijui kuna kuwaga na pre nini. Kwa hiyo kuna yale maandalizi ya mwanzo kuelekea kitu husika. Kwa alivyoandika vile pre-wedding, watu wakashangaa kwamba pre what? Kwenye comment hapa watu wengi sana wakashangaa kwamba hiyo ni pre what, pre-wedding kweli? Lakini ukija kwa upande mwingine huku, mtu wa karibu na WCB ambaye ni Juma Lokole naye alizungumzia iko kuhusiana na kitu cha pre-wedding. Sasa unaona namna ambavyo mambo yanakuwa. Lakini ukiachilia hilo kuna I mean, ukiachana na hilo kwa upande mwingine kuna huyu hapa anayejiita Shedrack ambaye ni mdogo wake Rayvanny. Hata ukimtazama kabisa anatumia jina la Shedrack 32 kwenye Instagram page yake, ana mfanano kidogo na Rayvanny. Kuna kitu ambacho amekiandika na pale Paula akaja akacomment akajibu. Ni jambo ambalo ukifikiria kwa undani zaidi hata mdogo wa Rayvanny ameandika hivyo, na mdogo unajua ni mtu ambaye anafuatilia, yani anajua ni yani huyu ndo fahamu kabisa ukiachana na wale WCB, huyu ni damu kabisa na Rayvanny. Aliandika her birthday shame, Mungu akupe maisha marefu, the real Paula, akamtagi pale Paula. Paula akaja akacomment akamwambia thank you Shem. Yani alicomment akamwambia asante shemeji. Kwa hiyo ina maana ingekuwa kuna labda kuna zile chenga chenga labda angeweza kuzifanya Paula ili kukwepa ukweli ama kukwepa haya yote yanayoendelea, kwamba asingefanya hivyo, lakini amekuwa huru sana, amekuwa free, anakuwa anajiachia katika kila posti. Hata kwa habari ya posti hizo za Rayvanny amekuwa anazijibu, lakini hata hizi anakuwa na makopa kama yote, anasema kabisa na feel proud kuitwa shemeji, naye anasema thank you shemeji. Shedrack nimekwambia ni mdogo kabisa wa Rayvanny. Kwa hiyo huenda kweli kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini ukija kwa upande mwingine, kwa wale ambao wanasita wanaozungumza kwa habari Ya kwamba umri wa Paula ni mdogo kwa habari ya ndoa na mambo mengine kama hayo, ili hali wenyewe watu wa karibu wa Rayvanny, lakini hata Rayvanny mwenyewe amethibitisha, au anasemaga kabisa kwamba penzi ni kikohozi. Na mara ya kwanza walikuwa wanaficha ficha, of course walikuwa hawataki kabisa vitu vionekane, lakini kwa sasa hivi imekuwa so siri tena. And of course hii siku watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu ili kuona kwamba Rayvanny atafanya kitu gani. Na kadri muda unavyozidi kwenda, unajua posti nyingi sana, picha nyingi zinazidi kumiminika za hawa watu. Ina maana kuna photoshoot ambayo, yani kuna mapicha mengine huenda walipiga kitambo sana, ila tu walikuwa wanashindwa ni lini tuziachie. Wameona ni siku ya kuziachia ni leo, kwa sababu ndo hivyo, yani tayari umesha mwaga mchele kwenye kuku wengi, kwa hiyo inabidi tu umalizie tu mchele na mambo mengine kama hayo. Ndo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi vinavyozidi kuaminisha watu kwamba huenda kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Kuna wale wanaosema kwamba umri wa Paula jamani ni mdogo kwa habari ya kuolewa. Paula sasa hivi hayupo shule, na kwa story ambazo tunazisikia ama zinazosemekana ni kwamba yeye hatoendelea tena na advance, ni kwamba ataenda chuo moja kwa moja. Na unafahamu mtu anavyoenda college ama chuo, huyo ni mtu mzima, hatakuwa yani tuseme sio kwamba yani kwamba hata kama akiolewa kutakuwa na kesi ama nini. Afu kizingatia sasa hivi Paula ana miaka 18 na kisheria yani kuanzia umri wa miaka 18 ni unaruhusiwa kuoa na kuolewa kwa mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa umri kwa mwanamke yani tuseme kisheria ni kuja kwa habari za hizi za nanilia kwamba yani umri ufaao kwa kuoa ama kuolewa na mambo mengine kama hayo, kwa mujibu wa sheria za nchi, yani umri sahihi ni kuanzia miaka 18, kwa sababu umri wa miaka 18 ndio mtu huwa anahesabika kwa mtu mzima, anaweza kujitegemea na kufanya maamuzi binafsi. Lakini kiafya, unapokuja kwa habari ya kiafya, huwa inapendekezwa kuanzia miaka 20 na kuendelea, japokuwa kuna wengine wanasemaga kuanzia miaka 25, kwa sababu hata akili pia inakuwa yani inakuwa vizuri, inakuwa inakabiliana na kila changamoto ambazo zinatokea. Kuna wengine wanasema kuanzia miaka 20, lakini umri sahihi kisheria kabisa ni kuanzia miaka 18 ambayo sasa hivi Paula ameshafikisha. Kwa hiyo hakuna sheria yoyote ambayo itamkandamiza yeye na mambo mengine kama hayo. Unaambiwa kabisa kwamba kiafya ni kuanzia miaka 20, kwa sababu hata viungo vya uzazi vya mwanamke au mwanaume vinakuwa tayari vimeshapevuka vya kutosha hata kwa habari ya kupata mtoto na mambo mengine kama haya. Lakini kisheria miaka 18. Kwa hiyo kwa sasa hivi Paula si mtoto mdogo, na ndio maana amekuwa free kabisa kuexpose mahusiano yake na Rayvanny, kwa sababu anajua kabisa yeye kundi la watoto hayupo, si mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Tayari yupo miaka 18 na kuendelea mbele. Kwa hiyo ana maamuzi ya kufanya chochote kile as long as kinampa furaha na mambo mengine kama hayo. Yani hapo anafanya kitu kulingana na maamuzi yake. Kuna posti fulani ya Fei nimeiona anajaribu kumtetea Paula. Kabla sija kusomea posti ya mama yake, kwa sababu nimekuambia na mama yake pia katika harakati za kumuishi kuna maneno ambayo ameongea, watu wameyatafsiri kwamba ni kama tayari mama kumbe ameshampa uhuru mtoto wake, na ndio maana sasa hivi hata katika vitu ambavyo vinaendelea wala hahangaiki sana wala haumii wala nini. Unaona, kama hapa Fei aliposti picha ya Paula pamoja na Rayvanny, picha za pamoja zile ambazo aliziposti Rayvanny mara ya kwanza kabisa. Aliandika, Paula mama, una furaha? Hilo ndio jambo la msingi na ndio kila mwanadamu anaitafuta furaha. Mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Usiogope walimwengu kabisa. Binadamu hajawahi kuridhika, hata ukesha msikitini bado watakutukana tu. Ili ufanikiwe, ondoa uoga kwenye moyo wako. Naona unafunga comment, acha watu waongee. Mama, amene, acha watu waongee mama. Ukubwa wa mwanadamu kuvumilia kila kitu. Elimu ni nzuri sana kwa waliokuwa nayo, ila leo hii matajiri wengi hawana elimu. Kipenzi, usiogope, mwangalie mama yako kaajiri mijitu kibao na elimu zao. Happy birthday mama yangu, Mwenyezi Mungu akulinde na mahisadi inshallah. Yaani ameandika hivi katika harakati za kumuishi, lakini kuna kitu ambacho amekiandika. Anamuuliza Paula, katika hayo unayoyafanya wewe una furaha? Kwa sababu katika kila kitu huwa kitu ambacho unatakiwa ukijipe kipaumbele zaidi ni furaha na amani yako katika kila ambacho unakifanya. No matter watu wanasema kitu gani, lakini as long as moyo wako una furaha na una amani kabisa katika hiko ambacho unakifanya, hata kama watu wanakionaje, basi hiyo sio kazi kwao, as long as wewe umeridhika. Kwa hiyo hapa alichokifanya Fei, alimuuliza Paula, wewe una furaha? Kwa sababu hilo Ndio jambo la msingi. Mwanadamu anaitafuta furaha na akipata mara nyingi unatakiwa usiiachie. Kwa hiyo Paula ana furaha na vile vile ni mtu mzima, ana uwezo wa kufanya maamuzi yake na ana uwezo wa kuishi maamuzi yake, na ndio maana ameona kabisa kwamba kwake Rayvanny ni mtu sahihi, japokuwa maneno ni mengi sana kwamba wao mara umemnyang'anya mwenzako kijiti, mnanilia Fayma, sijui umemuumiza mwenzako, kwaona wewe atakurudia tu, ni sawa, lakini end of the day tujue kwamba kila mmoja ana haki ya kuishi vile ambavyo anapenda, alafu tayari huyu ni mtu mzima. Kwa wale ambao namuita mtoto, tayari ameshavuka umri wa mtoto, na ndio maana alivyokuwa kwenye miaka 16 17 tulikuwa hatumuoni kabisa amejihusisha na drama za relationship. Ameona kabisa kwamba huu mwaka kwake unaruhusu, na ndio maana anayafanya haya yote ambayo anayafanya. Yeye sasa Fayma anamwambia awe huru, aondoe uoga, kwa sababu binadamu wameumbiwa kusema, wameumbiwa midomo. Hata kama ukishinda msikitini bado watu watakutukana, kwa sababu hakuna jema. Chochote kile utakachokifanya lazima tu mtu atakuja pale na kuongea. Paula ni kweli kabisa amefunga comment, na kufunga comment ya kujianzia leo wala jana, ni tangu kipindi kile issue ya Harmonize pamoja na wao wote alifungaga comment kabisa kabisa kabisa. Tena kidogo siku hizi na kuna siku nilisema kwamba Paula kidogo ameonyesha ile hali ya kukua na kuweza kuyavumilia mambo. Inafikia kipindi mpaka kwenye ile issue ya Harmonize pamoja na Kajala, Paula alikuwa ndiye mtu anamfariji mama yake. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye kweli kabisa ameshayazoea haya mambo. Kipindi cha nyuma ikitokea issue yoyote kuhusiana na Paula, alikuwa anaumia mpaka anafunga kabisa account. Yaani ukimtafuta Paula haumuoni, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu mzima hata kwa habari ya kustahimili kila kitu. Ukija kwa upande wake sasa Kajala, katika harakati za kumuishi mtoto wake, aliandika Kiingereza pale kwamba for my lovely dada Pau, happy birthday, for, I mean happy birthday. Your future does not lie in front of you. It lies deep inside you. Life is not about finding yourself, it's about creating yourself. When life become a roller coaster, climb in front city, throw your arms in the air and enjoy ride. Akamalizia kwa kusema, mimi kama mama yako kazi yangu kubwa ni kukuombea Mungu azidi kukubariki. Yeye pekee ndiye anayejua jana yako, leo yako na hata kesho yako. Ameshaipanga tayari. One thing to remember, find the joy in all choices you make. Remember in the end, good girls always win, so be good girl. Akasema kwamba never forget I will love you forever for always. Happy birthday my doctor. Akamtagi Paula. Kuna kitu hapo ambacho amekiandika, one thing to remember, find the joy in all choices you make. Yani kwamba kitu cha kukumbuka ni kwamba tafuta furaha katika yote ambayo unayatengeneza, katika machaguo yako yote, jaribu kuitengeneza furaha, jaribu kutafuta furaha. Kwa naamini kabisa katika hii situation aliyopo ama katika haya maisha aliyopo sasa hivi kwenye mahusiano na Rayvanny, hiyo ndo furaha, na hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake asiwe na furaha, unafahamu. Kila mmoja anapenda kwamba kila mmoja anapenda mtoto wake aishi katika kile ambacho anakichagua yeye kitakachompa furaha. Kwa naamini kabisa yani Paula kuwa na Rayvanny ndio furaha yake. Kwa hiyo yeye kama mama anaenjoy hilo na analifurahia hilo, na kumwambia mama yake kwamba kitu ambacho cha kukumbuka, na kumwambia mwanae kwamba kitu ambacho cha kukumbuka ni find joy in all choices. Kwa hiyo anaamini kwamba hii ndio furaha ambayo mwanae ameitafuta. Kwa hiyo inabidi yeye kama mama amfariji kupitia hiyo, sio awe tena wa kumkandamiza katika jambo ambalo amelichagua. Na ndio maana mama anamsapoti kwa kumwambia hivyo, kwa maana kwamba anaamini kwamba hiyo ndio furaha ya mtoto wake. Hakuna mama ambaye hapendi mtoto wake kumuona akiwa ana furaha. Japokuwa unaonya, unaruhusiwa kuonya, kukaripia, lakini unaangalia naye mwenyewe. Of course umri wa mtu wa utu uzima umeshafika, kashajichagulia maisha yake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, ina maana kama itafikia stage Paula ataolewa, sio kwamba shule ni basi tena, kwa sababu yeye ameshasema kwamba hatoenda 5 na 6 kutokana na maneno ya mama yake, kwa maana kwamba ataenda chuo. Kwa hiyo unajua chuo mtu unaweza ukaendelea kusoma hata ukiwa pregnant. Sasa inakuwaje hata kwa habari ya kuoa ama kuolewa? Kuna watu wanasoma ni watu wazima kabisa, maisha ya chuo ni ya kiutu uzima. Kwa hiyo anaweza akaolewa na kuendelea na shule, anaweza akawa mjamzito na akaendelea na chuo pia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana as long as moyo wake una furaha katika haya ambayo yuko nayo sasa hivi ama katika mahusiano yake, basi lazima atafunika tu masikio yake katika yote ambayo yanazungumzwa. Anyway, this is Paula na haya ndo maisha yake ambayo ameamua sasa hivi. Mtazamo wako ni upi kwa habari hii? Hebu drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.